Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus inakuletea habari zote za uhakika kuhusu michezo na burudani na ukiki ndani na nje ya Tanzania. Basi kabla ya kuendelea, ni kukumbushe tu kusubscribe chaneli hii. Hapo chini kwenye description kuna batani nyekundu ambayo imeandikwa maneno subscribe. Utabonyeza maneno hayo. Baada ya maneno hayo itakuja alama ya kengele, nayo pia itabidi uibonyeze. Baada ya kuibonyeza, basi moja kwa moja utakuwa wa kwanza kuzipata habari zote tunazoziposti hapa Burudani Plus, na utaendelea kuenjoy kama kawaida. Basi moja kwa moja nikupe habari zilizotufikia kwenye hii meza yetu ya michezo kuhusu transfer news. Yanga yarudi tena DR Congo. Sasa ni zamu ya winga hatari Jonathan Lombo. Winga wa kulia wa AS Vita Jonathan Ikangalombo Kapela yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na Yanga SC kwenye dirisha dogo la usajili, na tayari viongozi wa Yanga SC wapo Kongo na wanaendelea na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi sasa. Winga huyu msumbufu na hatari mwenye umri wa miaka 22 tu alisajiliwa na AS Vita Club mwaka 2023 akitokea DS Motema Pembe, na sasa akiwa chini ya kocha wa zamani wa Azam FC Yusuf Dabo amekuwa na kiwango kizuri huku akishinda tuzo mchezaji bora wa mechi mwaka huu kwenye dabi ya baina ya AS Vita na klabu ya Motema Pembe. Yanga imeamua kurudia asili yake ya kutumia mawinga kama iliyokuwa tamaduni yao, na huku kukiwa na mahusiano mazuri na AS Vita Club ambapo Yanga iliwahi kuwasajili Moloko Juma Shaban na winga Tuisila Kisinda.